JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Tena kwenye kipindi changu cha siku leo ni JPS TV. Kwa pamoja tukupashe. Leo tumepata wasaa mzuri wa kufanya exclusive interview na Tolo, mojawapo wa madirector wakubwa kwa maeneo hapa kwetu. Tukiangalia mwaka huu hapa mwanzoni mwanzoni tu katisha akatoa kama video zake kama zimoja kumi na ngapi hapo, lakini tukiangalia unyama ni mwingi. Ya, katika siku yetu ya leo hapa tunakwenda kubonga naye kwanza maswali mawili matatu yale pengine labda unaweza kunajiuliza. Kwenye mic hapa niko naongea bede kamera yupo Boaz. Inakuwaje kaka?
Ah, fresh.
Uko poa?
Safi ndugu yangu.
Mishe vipi?
Ah, gari ana bless.
Siku ya leo umeanzaje?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeona asubuhi njema hivyo pia.
Uhakika sana.
Ndio mimi.
Bana, siku ya, tuseme kwamba kwa kila siku wangu unapendelea sana kufuatilia vitu gani kwenye mtandao?
Ah, mimi masuala yangu ya production tu basi. Kamera, lenzi, programs, color corrections, then yeah.
Uhakika sana.
Yeah.
Tolo anazungumza lugha ngapi?
Ah, mimi na lugha moja tu ndugu yangu.
Kiswahili tu.
Ili tuelewane Kiswahili.
Ili tuelewane. Ama kwenye mambo yale ya kufuatilia fuatilia mambo inabidi kwamba uwe unajua, tuseme kwamba uwe unajua tuseme Kiingereza, Kifaransa nini ili uwe unaelewa mambo mengi.
Ah, ni talent. Unajua mimi nilijifunza vitu nilikuwa hata sijui lugha. Na mimi si kwamba watu najua lugha la Kiingereza nakijua, I don't know. Lakini ni talent tu Mungu alinipa. Kwa hiyo kila tutorial naitazama, iwe Kiingereza, Kifaransa, iwe Kichina, iwe sijui Kihindi, nikiangalia tu naelewa. Yeah.
Eh bana, tukiangalia mwaka huu hapa Tolo kapania. Mwanzoni mwanzoni tu tumeanza kutisha. Tulianza kuona Adoro remix pale, video ilikuwa ni kali sana. Lakini kuna video ambapo inasumbua sasa hivi hapa ambapo ni supu yake yale majamaa wa Vibration. Kwanza tuseme kwamba hongera kwanza kwa video ambazo unazidi kuzitengeneza kwa mwaka huu hapa.
Asante sana, shukuru sana.
Au si?
Yes.
Tuseme kwamba mwaka huu hapo umepania kuondoka na tunzo ama vipi?
Of course, yeah, mimi nimewaambia watu kwamba nitaacha mwaka mmoja upite, wengine wachukue, lakini ujao mimi nitachukua kivyovyote vile.
Nataka kwanza utuambie mojawapo comment ambazo unakutana nazo mtaani huko kufuatana na kazi zako ambazo unazifanya kwa sasa hivi ama kwa mwaka huu.
Unajua toka zamani nilikuwa natamani, nilikuwa napendaga kuona comment ya mtu ananiambia huja bado fanya, naona kama ufanye vizuri lakini hujafika. Bro, mtu anakuambia huja bado, huyo mtu ni muhimu sana kwenye maisha yako. Kuliko mtu kila siku akwambia umeua, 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 no, anakupoteza. Lakini mtu akwambia bado, unaona yes, bado nataka mtu siku moja aje kusema nimeweza. Unatakiwa upambane mpaka ule mshikaji aliyosema no aje kusema yes.
Kabisa.
Yeah.
Kwenye supu pale kuna teki fulani ambapo umetisha na watu wanaizungumzia sana. Kuna teki fulani, kuna kimwanga fulani kinaonekana hivi. Alafu tuseme kwamba alikuwa ni Balenciaga yule ama yule mwenzake pale. Sasa tungetaka kujua kwanza ile teki kuipata ilikuwaje mpaka ile teki ukaipata?
Ah, ile shot mimi unajua hii video alivyoniletea sawa, nilikaa naye kama siku 5 kwa nafikiria, nikaita watu wangu Jemodo na mdogo wangu Maja, tukakaa tukajadiliana, nikamwambia mimi nimepata hiki na hiki moja tatu, kwa hiyo nataka tupeleke report kwa wahusika.
Panga madini.
Basi bwana, tumekubaliana tukapelekea. Ile shoti ilikuwa ni shoti ya ilikuwa ya tatu, sijui kama nikosea, si kwanza naye ilikuwa ya tatu ya nne. Ukiwa kuangalia ilikuwa kwenye mida ya saa 5 usiku.
Saa 5 usiku.
Of course yes. Ule mwanga tuligombana kidogo na watu wangu sababu kuwasha ule moto ilikuwa ni sio sasa ile ilikuwa kama moshi moshi ulikuja dirishani.
Yaani kulikuwa kuna moshi fulani unapita pita hivi alafu kuna kimwanga kinachomoza kwenye mti. Kwenye mti kuna kibegi fulani kimeshikilia.
Sasa hiyo ilikuwa hiyo tushuti ilikuwa ni saa 12 jioni. Ilikuwa ni after day.
Sasa kuipata ile teki.
Ile unajua ubunifu mwingi, nilikuwa na mwanangu Jay, tumeshirikiana tukaua. Yeah.
Basi unyama sana.
Yeah. Yes.
Lakini tuende kwenye upande wa kupangilia, tuseme kwamba mavazi ulishiriki pale ama vipi? Maana majamaa wametisha.
Wala mashiriki kusema kweli, video nzima nitengeneza mimi, kwanza mavazi. Niliwaambia bana, mimi shoti nataka mtu avae hivi. Shoti nataka mtu avae hivi. Sio rahisi msanii kumwambia shoti avae hivi na akakuelewa. Wengine sema ah, sawa sawa sawa. Akienda anarudi na vile alivyokuwa anataka yeye. Lakini ukiangalia Balenciaga zile nguo alizovaa, nilimwambia bana nataka nipate nguo za design. Sikumwambia sasa nataka ushoneshe hivi. Ah ah. Nilimwambia bana mimi nataka nipate nguo za design hii hapa. Basi kule kaenda akatuliza kichwa akaleta nguo za design hivi. Nikamwambia shoti kutoka watu wengi nataka uvae hivi. Hapa upate suti nyekundu uvae hivi. Hapa upate nguo nyekundu ndefu uvae hivi. Kila mmoja akazingatia na kila nilichokitaka mimi kilifanikiwa kuja.
Kabisa.
Yes.
Lakini licha yote ambapo tumeongea, lakini kuna teki nyingine ambapo tuliona pale ndani inataka kuendana na baadhi ya teki ambazo zilionekana kwenye mziki wa Diamond na Gwara, ambapo ile ni komando komando.
Sasa.
Kuna sehemu fulani sijui kwamba ni Balenciaga, kwa maana ilikuwa ni teki yenyewe ni ya giza giza, alikuwa ameshikilia mwamvuli hivi, afu tena kuna moshi unafukafuka kule juu.
Sasa. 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 Sasa.
Au tulitaka kujua hapa, kuna comment za watu wanasema kwamba madirectors wa hapa kwetu kuna namna fulani waga mnafuatilia kazi za mjini ili mradi kuzitengeneza kazi za hapa kwetu kuwa bora.
Of course lazima uangalie mtu his future, lazima mtu huwezi kujikukua mimi kama mimi, lazima ukue kwa kuangalia watu wengine walikuwa mbele.
Ndio muziki unavyotaka, dunia ndio ilivyo. Lakini ile video mimi sikutaka iwe kwamba ile picha kwamba ndo nimemkopa labda msanii fulani au director fulani. No, ile ilikuwa ni the future. Mimi mwenyewe natamani kupata mwanga. Ile shot bro, kwanza shot tulicancel, ilitusumbua sana sana sana.
Kabisa.
Ndo baada ya kucancel ile shot ndio tukaja tukapiga shot ya ambayo tumeweka begi mbuzi chini pale, alafu mwanga unakuja nyuma. So, ile shot ilikuwa ni ngumu sana kwenye kuitengeneza sababu muda kwanza kwa tumeenda tumechoka. Lakini kitu cha pili ni muda ambao tulikuwa tumeenda sana. Kwa hiyo kila tukiseti mwanga unakataa. Kila tukiseti mwanga unakataa. Ile shot ndogo unaona ile kale shot nimekaka tu mwanzo pale. Ni shot ambayo tulipata kwa shida sana.
Kwa shida sana.
Mataa kwanza ni mazito. Mwanga ile mwanga uje useti utoke kwenye kamera kwenye ile mwamvuli ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo tukabidi tucancel, lakini kwenye kucancel nilikuwa tayari nimepata shot moja ndogo.
Kabisa.
Nilikuwa nimetumia hii.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimefanya ule mziki uonekane kuwa bora ama video kuwa bora kufuatana na baadhi ya teki ambazo zimetokea kuonekana pale ndani.
Sasa. Yes.
Zimezua maswali mengi na comment nyingi huko mtaani, watu wanajiuliza zile teki watu walikuwa wanazipata vipi? Niseme kwamba kwanza hongera kwako.
Asante sana.
Na kuna kitu kingine watu wanajiuliza, kuna kala fulani ambapo sasa hivi unaitumia ile kala. Uliandaa vipi na kuwa unaiseti kwenye baadhi ya video zako au unaipanga vipi?
Kala ile nafikiri talent ya mtu ipo kwenye mikono yake mwenyewe binafsi. Ukiamua na mimi nataka kuwa mtu mkubwa au nifanye video nzuri na kala, unajua unapokuwa unaenda kushuti. Ama leo nimeshuti kwenye udongo mwekundu, nimeshuti kwenye udongo mweupe. Lazima utengeneze video itakayoendana na udongo mweupe, ushuti video inaendana na udongo mwekundu. Kwa hiyo mimi sasa ninapokuwa naenda kushuti video, najua nitadili na nini na nitafanya nini ili video yangu ije kuwa nzuri. Kwa hiyo nina mpangilio wangu fulani ambao mimi mwenyewe nautumia, ambao mtu mwingine anaweza akautumia, mtu mwingine anatumia njia yake tofauti na mimi, kila mmoja na njia yake. Na kila mtu anajua alisoma kwa mtu fulani, alifundishwa mtu fulani, kwa hiyo kila mmoja anapita njia zake.
Uhakika sana, tuachane na mambo ya video, labda pengine kuna process zingine ambazo unazipangilia sasa hivi ama kazi zingine ambazo unazipangilia sasa hivi tunataka kuzijua kutoka kwa Tolo.
Safi sana. Ni kweli kubwa ni kwamba ni kukuza tu brand yetu na watu wetu hapa nyumbani.
Kabisa.
Japo hatuna vifaa kwa sasa hivi tu, tunaelewa sisi tunavyoishi. Lakini hiyo sio sababu ya kusema kwamba tusifanye kazi nzuri. Tutaendelea kufanya kazi nzuri na kazi zitaendelea. Kama niko na mwanangu Nazda, tunakuja kufanya mambo yetu, na tulikuwa na Nare, tumefanya video nyingi. Kwa hiyo hapo soon kazi zitaanza kutoka.
Kabisa.
Yes.
Labda kuna mipango fulani ambapo Tolo sasa hivi anaipangilia.
Yeah, ipo lakini sasa unajua sio kila kitu lazima uzungumze kwa watu. Vitu vingine unazungumza kwa watu, mwisho wa siku wanakufelisha watu. Kwa hiyo sio kila kitu lazima ukizungumze. Yes.
Sio kitu lazima ukizungumza, sio?
Yes.
Umezungumzia kwamba ulikuwa na Nanare, kuna kazi ambazo umezifanya, ulikuwa na Nazda, kuna kazi ambazo umezifanya.
Yeah.
Kwa hiyo hivi karibuni zitakuwa out ama vipi?
Yes, of course, kila mmoja atachaka kwa muda wake. Hivyo tukae tu macho kwa kuwafuatilia na kuendelea kutoa comment kwenye kazi zao.
Kabisa, tutegemee maunyama ambapo tumeona kwenye supu, kuona kwenye kazi hizo hapo.
Yeah, of course, yeah, lazima bro. So unajua mwanzo wa kufanya kitu kizuri sio mwanzo, unajua unapofanya kitu kizuri sio mwanzo wa kiburi na dharau, bali ni mwanzo wa maendelezo yako ya future ya kesho. You know, leo umefanya vizuri, kesho ufanye vizuri, kesho kesho ufanye vizuri. Sio leo ufanye vizuri, kesho ushuke, tena ufanye vizuri, utaonekana unabatisha. Sasa tupende kubatisha. Tunataka tukifanya, tumefanya, tumeenda.
Nimeona Tolo umetangaza swala la party, kwa hiyo imekaaje kwanza?
Hilo lipo linafanyika tarehe 14 mwezi wa 3 ambapo itakuwa ni Jumamosi, Ultra Black Devil. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea, utaratibu ni ule ule, kiingilio ni 10,000. Karibuni watu wote.
Mipangilio ikoje? Mipangilio ya party yenyewe itakavyokuwa?
Ni uzinduzi tu wa EP ya mdogo wangu Nazda. Kwa hiyo tunashirikiana kwa pamoja na ningeomba watu wengi waweze kuja kwa sababu kutakuwa na unyama. Kidogo mimi nataka kamera chini, nitakuwa kama mimi nasema kama DJ mle ndani. Unaona kidogo kwenye utundu wangu wa DJ. Nafikiri watu wanajua kuniona nikiwa nisimama kama DJ. Kwa hiyo tuna maandalizi yetu ya show Jumamosi, ningeomba kila mmoja aweze kuja. Ni party moja kali na kutokea hapa kwetu. Kwa hiyo namkaribisha kila mmoja, maana mimi sijawahi kufeli. Kama nafanya video nzuri, kwa nini nitashindwa kuandaa party yangu nzuri? Kwa hiyo na kila aina ya mapambo, muonekano, nazingatia muonekano, so namtengenezea msanii location nzuri. Sasa I don't know kutengeneza ukumbi nitashindwa, haiwezekani.
Bana, tukiangalia maeneo ya zona 6 kumetokea na eneo ambapo ni maeneo kule Ultra, ni sehemu ambapo kuna ni sehemu ya kivutio ambapo watu wengi wamepapenda sana. Mtu akitaka kuenjoy anaenda kule. Tumeona Tolo na wewe umepangilia kwenda kule kuandaa party lako. Ni kitu gani ambacho kwanza umekiona kule ukaona kwamba acha nipeleke party yangu kule?
Hata ukiangalia ya Sehemu rahisi mtu kujua kwamba bana mimi niko sehemu fulani, hata unapomuongoza mtu bana, bro nikuta sehemu fulani, inakuwa ni rahisi kukuta kule. Kwa tumeweka sehemu ambayo mtu asipate shida kuja, ndio maana tukaweka Ultra. Kuna eneo linaitwa Black Devil. Ukifika pale na kadi yako uhakikishe umelipia, hutasumbuliwa na mtu. Tunazingatia muonekano wa mtu na heshima ya mtu hivyo yani.
Kwa hiyo tuseme kwamba hiyo eneo ambapo inaitwa Black Devil ni sehemu fulani kuna ukumbi.
Ya ni eneo fulani la baa, lakini tumeomba pale kwa niaba ya kufanya mambo yetu.
Lakini kuna kitu ambapo umeongea lakini ningetaka tena ukirudilie swala la kadi.
Kadi brother zipo, kadi zipo, lakini kiingilio ni 10 brother. So jua tunaomba watu tuchangie, ni 10,000 tu ndugu yangu.
Ni tena. Bana, tunavyoelewa sasa hivi camp bana, watu wakisikia swala la party watu wanaruka nayo. Sio tukienda kwa madada wakaka hapa kwetu sasa hivi ni mambo ambapo yamependelewa sana. Kwa kuna tuseme kwamba zile kukuta kwamba kuna mabisho sasa hivi hapa kwetu watu ambapo wanapenda kuwaka kudrip. Ikoje hii swala, umepangilia vipi kwanza?
Hilo lipo. Unajua siwezi kumpangia mtu afanye nini. Lakini najua huwezi kuja kwenye show kinyonge. Msanii mwenyewe atakuwa amependeza. Unajua mimi nimezoea kunaona makombo kile siku nitakuwa nimeua.
Top.
Sasa watu wangu wote watakuwa wameua.
Umewaka.
Sasa mpaka nani, wapiga picha, watu wa TV, kila mmoja kuja ameua. Ukija kinyonge uingii.
Eh bana.
Njoo umeua, njoo umeua bro.
Mikakati.
Kwa hiyo kikubwa itakuwa ni party moja nzuri. Wewe pale unaingia na nukia marashi mwanzo mpaka mwisho, sio kuja kinyonge. Kwa sababu umeua.
Vipi kwa wageni waalikwa?
Wageni waliko pia tumeandaa kila kitu vizuri, wanaweza kaje. Mimi nahitaji wageni waliko pia tumewaandaa, lakini hata wewe pia nataka mgeni rasmi.
Mgeni rasmi.
Of course uje uweze kutusupport, uweze kuona vitu ambavyo tumeviandaa mle ndani.
Kabisa.
Usikose kwenye party yangu ndugu yangu.
Siwezi nikakosa.
Yes, pamoja sana.
Ujao basi baadaye sana bana, kama unavyosikia party ni tarehe 14 sawa. Licha ya party labda kuna mambo mengine ambapo umeandaa nyuma ya party yetu.
Yeah, leo kidogo nimekuja na tofauti, ndio nimesema nitakuwa ni very very party. Okay, I don't know. Tunafanya uzinduzi wa EP.
Ipi?
Ya nyimbo za ndugu yangu Nasda Boy, Mad Vibe inaitwa hivyo EP. Lakini pia kuna bonge moja la party kabla ya party. Tuna mchezo utakaocheza asubuhi, afu saa 7 tunaenda kwenye party. Kuna mpira utakaochezeka kati ya wasanii na watu wa madirector.
Hiyo ni ile hapo tuseme kwamba ni kwa upande wa kuweka mwili kuwa fiti.
Lazima kwanza asubuhi tutrote tufanye mazoezi.
Pasha nini?
Kuna kombe, kuna siu kutapatikana siu kipa bora, mfungaji bora mzuri na kiasi kidogo kitakuwa pale.
Bora.
Kwa hiyo naomba atakayekosa, oh my God, unakosaje?
Sawa, twende kwenye hiyo mechi ambapo mmepangilia. Kwa mmepangilia kwa hizi timu za hapa kwetu ama tu tuseme kuna kipengele fulani ambapo mmekipanga kwenye hiyo mechi?
Sawa. Tumepanga kipengele, sio kwa matimu ambayo tumezoea tutachukua sio D1 sio na Bilombe, no. Tutachukua hii inaenda kisanaa by sanaa.
Sawa.
Wewe ukiwa ni mwimbaji wa gospel, ukiwa labda unafanya bongo, welcome to. Kwa hiyo unaona kama mimi ni director, mimi nitakuja na watu wangu ma director, alafu kama wasanii wanakuja na watu wasanii.
Au si?
Kwa tunalikanyaga mle ndani.
Unyama sana. Kwa tutakiua pale sote.
Lazima mje mwanangu, wewe si namba 9 unaweza?
Namba 9 siwezi mimi hapo tuseme
Basi mimi nitakavyo, mimi namba 9 mzuri. Ndugu zangu naomba mnielewe. Jumamosi tarehe 14 kuna party hizi.
2.
Asubuhi tuna mpira wa miguu ambao mna utakuwa ni wasanii tu, wakina Folo, wakina Nyagomani, wakina nani, wasanii wote watakuwepo pale. Sawa? Diki pia atacheza huo mpira.
Sawa.
Bro naomba uje. Sasa alafu huku upande wa pili kuna madirector, kuna Tolo, kuna Spice, kuna Zedones, kuna nani.
Tutaona
Brother, usiona kama mpira eh. Njoo enjoy.
kitu ambacho hakijawahi kutokea hapa kwetu.
Njoo enjoy, njoo enjoy.
Au si?
Nasda Cup, lakini Mad Vibe baada ya Nasda Cup tunafanya Mad Vibe saa 7 mpaka saa 12. Muda wa kuzingatia kuja saa 7 kamili kitu kinaanza kuwaka, saa 12 tunamaliza.
Tuseme nia yote hapo ni kufanya kambi letu na vibe na kuweka na watu kuwa na motisha fulani hivi kwenye kuendeleza sanaa hapa kwetu.
Yes.
Unyama sana. Neno moja kwa mafansi wetu hapo.
So, nawapenda sana, tumejiupdate, karibuni. Kila video naitoa ndugu zangu, naomba comment yenu kwa kuendelea mbele. Sio kila comment nzuri, usikuje kunitukana, lakini naomba comment yako kwa kuendeleza muziki wetu wa sanaa. Lakini pia tusisahau Jumamosi tuna bonge la party, sio la kukosa.
Bonge la party.
Unakosaje? Unakosaje baba? Sio la kukosa. Sio unakosaje babu?
Sio la kukosa.
Mimi nitakuwepo, wewe usije kwa nini? Tuwe bwana.
Uhakika sana. Tutafika hapo bana, kaka kagongelea na nyundo kwamba tarehe 14 hapo kuna bonge la party. After party kwanza hapo tuseme kwamba kuna Kabla ya party kuna mechi kali ambapo itapigwa kati ya wasanii ambapo tumewazoea na sisi media. Kwa hiyo usishangae kumuona Kudra pale nakipiga ama Kevin Soweto ama Boazi pale yupo ndani. Usishangae kumuona pale ndani na sakata boli. Niseme kwamba kwenye mic hapa ni Kudra naongea, bede kamera yupo Boazi, bila kukosa hapa ni JPS TV. Ulani kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.